Kipindi cha nyuma Baraka Da Prince alishawahi kufanya interview na kituo kimoja cha habari hapa nchini Tanzania na kuweza kuulizwa kuhusiana na mahusiano ambayo yapo kati yake yeye pamoja na Alikiba. Sote tunajua kwamba pale awali Baraka Da Prince alikuwa katika record label ya Rockstar, au sio?
Rockstar, ya.
Ya, alikuwa pale na tulikuwa tunaona ukaribu ambao alikuwa nao yeye pamoja na Alikiba. Na wimbo alishawahi kufanya kabisa, au sio?
Ya, walifanya ngoma moja inaitwa Nisamee ya akimshirikisha Alikiba.
Ya, sasa tulikuwa tunaona kabisa ukaribu ambao upo kati yake pamoja na Alikiba. So kutokana na huo ukaribu, watu wengi wakahisi kwamba Baraka Da Prince anapewa sapoti kubwa na Alikiba. Sasa baadaye tukaja tukaona wamevurugana, Baraka Da Prince akawa ametoka pale na nini. So alikuwa anaulizwa sasa kwamba mahusiano yake pamoja na Alikiba baada ya kujitoa Rockstar yapo vipi? Baraka Da Prince bila aibu aliweza kumkana Alikiba na kusema kwamba bwana, mimi Alikiba hakuwa na sapoti yoyote kwangu. Alikiba hakuwa na chochote kwangu. Yani Alikiba alikuwa tu yupo, yani yupo, si rafiki yangu. Yani alikuwa ni kama vile tu mtu baki, au sio? Sasa baada ya kuongea yale maneno, watu wengi design kama wakamnoti vibaya Baraka Da Prince na kuona kwamba ni mtu fulani ambaye anavimba, au sio?
Yeah, kwa
Ya, na tunaona kabisa hata action za Baraka siku zote waga ni action fulani hivi za kuvimba.
unajua jamaa yule Baraka bana ni msanii ambaye kidogo huwa ana ile tabia ya kujikuta.
Kweli anavimba sana.
Ya, yani huwa ni kijana ambaye ana afu kwa sasa hivi namuona yupo kimya sana.
Ya, yupo kimya na Dudu Baya mwenyewe alishawahi kumwambia kwamba Baraka vipi bwana, rudi tu mwanzo ukarime.
Kwa sasa hivi yani
Na Dudu Baya aliweza kujibiwa na Baraka kwamba mimi Dudu Baya nikikutana naye nikampiga hata ngumi moja Dudu Baya amki yule.
unaona anavyovimba, alafu ukiangalia ni mtu kama na Baraka Da Prince ni kama mtu wa 90, kama sio 94, 93.
Unaona eh?
Kwa hiyo ni mdogo sana ukilinganisha na Dudu Baya, na Dudu Baya
Lakini anasema kwamba Dudu Baya mimi nikikutana naye nikampiga ngumi moja yule amki yule.
mke, unaona.
Kisa tu ameambiwa bwana Baraka vipi, mbona siku hizi hautoi nyimbo bwana, rudi tu kijijini.
Au Naji atakuwa anamchanganya sana mpenzi wake Naji atakuwa ndo anamfanya sana jamaa asionekane kwenye game tena.
Yule mpenzi wake yule.
Unajua bana, mapenzi bana yanachanganya sometimes.
Kweli.
Tukija kuangalia Dogo Janja, yani toka ameachana na Irene Uwoya akaingia kwenye uhusiano mwingine kama vile kasimama fulani hivi jinsi alivyokuwa atoe nyimbo.
Atoitoi nyimbo bumper to bumper.
Sasa sometimes mapenzi yanakuwa yanachanganya wasanii wetu hawa. Sasa show itu afu una hit song ya Vanessa Mdee kama si hivi naye kapotea kwenye issue ya game.
Ni kama vile Vanessa Mdee kwa sasa hivi eh? Na Rotimi eh? Ben Pol eh?
Ben Pol vile vile. Kwa sasa Vanessa Mdee amewachia mdogo wake na Mimi Mars ndo anatoa ngoma sana. Alafu nahisi kama vile akikaza Mimi Mars anaweza kampita mdogo. Japokuwa ameshatengeneza jina sana hapa Vanessa Mdee, lakini anaweza akapita. Sasa Baraka naye huwa ni mtu wa tabia zile za kuvimba kwamba yeye anajua kaingia kwenye game za kitambo, si na yeye unajua zile, kwa hiyo anavimba vimba fulani hivi.
So Baraka baada ya kusema hivyo kwamba yeye hana ushikaji wowote na Alikiba, akaweza pia kufunguka kwamba sababu ambayo ilimfanya yeye mpaka akakorofishana na Rockstar kisa tu alionekana na ushikaji na Diamond, au sio? Kwamba kulikuwa na kipindi ambapo tulikuwa tunamuona Baraka pamoja na Diamond design kama wakienda wanaenda kukomentiana na nini eh, wakaenda Wasafi pale
Yeah. Yeah, sometimes mpaka wakaanza alienda Wasafi, watu wakahisi kwamba Baraka huenda anaweza kawa akasajiliwa Wasafi kwenye Wasafi.
Wasafi Record Label.
Yeah.
Sasa design kama hizo mambo ziliendelea na Baraka akaja akafukuzwa pale, sijui alifukuzwa, sijui alitoka mwenyewe, I don't know, alijiondoa mwenyewe.
Alijiondoa afu kwa maneno machafu sana na vitu kama hivyo.
Acha maneno pale mabaya kweli yani.
Kabisa. Kwa sometimes unakuja kuona kwamba wasanii ambao wanasaidiwa, unajua Alikiba kukimia amchukua Baraka, sawa, alikuwa ni msanii mkubwa, alikuwa ameshatoka kitambo.
Sasa Kweli. Kweli.
Ukiangalia ngoma yake ya kwanza So Fine, alikuwa ameshaimba, ameshajiintroduce kwa mashabiki, ashajulikana.
Kweli. Kweli.
Lakini sasa siku zinazidi kwenda sasa, unajua unatakiwa uwe na upate management ambayo ni bora afu ni nzuri.
Kweli.
Sasa Rockstar ulimuona kwamba Baraka anaweza kawa akafaa, unaona? Na yeye huenda aliwaomba kama amefanyaje, akapewa nafasi.
Akapewa nafasi.
Baadaye anakuja anaingia ndo anafanya ngoma yake moja na Alikiba inaitwa Nisamee, akifanyia kichupa kwa South Africa. Ile ngoma ilifanya vizuri kweli of course, baada ya kuonekana Baraka na wote wanaimba, wote waliimba vizuri sana.
Melody zinaendana.
Wana melody nzuri wote, unaona ngoma ilifanya vizuri sana kipindi hicho. Kwa hiyo baadaye walipomaliza naona ndo ikawa kimya tena. Sasa tukusikia tena Rockstar na Baraka Da Prince, ndio kuja kuona kwamba Baraka Da Prince amejiondoa, akajitoa kwenye Rockstar na maneno kama yale akazuka, mara Baraka kaacha muziki.
Kashajitoa.
Yaani Baraka vitu vingi sana vimetokea hapo katikati, umeona. Kwa mambo kama yale sasa ukija kuona wasanii kama wakubwa Sometimes unakuwa disappointed na wasanii wadogo, unaona.
Sasa Baraka bwana leo ameweza kufanya kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hiki kitu watu wengi design kama wameweza kushangazwa na kusema kwamba mbona kama bifu bado lipo kubwa sana kati ya Baraka pamoja na Alikiba. Na sote tunajua kabisa kwamba Baraka alishamtema Alikiba na kusema kwamba Alikiba si kitu kwangu, Alikiba hakuwa na msaada wote kwangu, Alikiba yani alikuwa tu ni kama vile mtu baki. Sasa moja kati ya shabiki ameweza kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa Baraka Da Prince, alafu akasema kwamba Baraka, King Kiba mwenyewe unamzidi mpaka weusi, sasa atakusaidia nini huyo? Unaona kwamba Baraka weusi wake anamzidi mpaka Alikiba. So anasema kwamba
Ya shabiki yake ambao ni shabiki ambaye wanataniana.
anasema kwamba achana naye huyo, kama akashindwa kumsaidia mdogo wake ambaye ni Abdu Kiba, leo utakuwa wewe. King Kiba mwenyewe anashindwa hata kujisaidia mwenyewe, anatoa nyimbo za miaka 10 nyuma, akaweka vimoji fulani vya kucheka. Baraka Da Prince akaja akajibu na kusema kwamba akamtagi kwanza jina lake, alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka, akasema kwamba da, nimecheka sana mwanangu, alafu akampatia 5. Yani design kama hicho kitu yani amekubali sana, yani ana chochote za kunisaidia yani, Akamshindwa kumsaidia mdogo wake Abdu Kiba, leo anisaidie mimi,
Kakubali sana. Ya, kwa bado yani kama vile anaona kwamba hana issue yote ya kunisaidia Alikiba, sio zile. Ya, afu msaidie kwamba yeye mwenyewe anashindwa kujisaidia, lakini tutakuwa tukubali kwamba Alikiba ni msanii mkubwa.
Kweli Alikiba ni msanii mkubwa, tena si mkubwa.
Kwa mkubwa kwa sababu Alikiba toka 2006 ndo alitoa albamu yake ya kwanza Cinderella. Kwa hiyo 2006 mpaka sasa hivi ni miaka 14 yupo kwenye game.
Yuko kwenye game.
Na sio kwamba kaanzia pale, kwa maana mimi Alikiba nimeanza kumfahamu kwenye wimbo mmoja unaitwa Maria akiwa na Mr Blue na Habiskis, unaitwa Maria.
Alianza nyuma.
Alikiba alikuwa bado mdogo sana, kina bado yani hajata ile dressing hajajua, lakini Mr Blue kwa kipindi hicho ni bishop, unajua.
Dogo mno. Hata ukiangalia wimbo ambao amefanya Alikiba na Queen Darleen Dake Diamond huyo.
Ya kitambo sana ile.
Kitambo sana. Hata ukiangalia mavazi ya Alikiba alikuwa ni yale majeje yale.
Ya kabisa, kwa na nguo kubwa zile.
Unajua jeje hizi zilivaliwa kile kitambo na kina Kiba.
Zilivaliwa kitambo sana, kitambo. Ya nyuma kule miaka yuko miaka ya nyuma, back the days. Kwa hiyo bana Alikiba nitakuwa tumheshimu.
Kweli.
Maana kumbuka albamu yake Cinderella ni albamu ambayo ilifanya vizuri sana, japokuwa kipindi hicho kulikuwa na wasanii wakubwa, walikuwepo wasanii wakubwa wengine kina Matonya, Emidogi, Zedi Anto, kwa hiyo walikuwepo wasanii wale wakubwa za kipindi ya kina Professor J wenyewe ni legend wa miaka,
Kweli. Wakina Professor J. Wakina Juma Nature.
akina Juma Nature hizo wanafanya kazi TMK, inafanya kazi hatari. Kwa hiyo Alikiba ni mtu ambaye ame maintain kwenye game kitambo sana.
Kweli, kitambo mno.
Kwa hiyo inabidi mtu kama huyo anaheshimika kwanza, kwamba Alikiba anaona anamuona kama ni mtu akadogo.
Lakini Baraka yeye anamuona kitu gani huyu?
Kama sijakosea, So Fine inawezekana ni wimbo ambao umetoka 2008, 2009, kama sio 2008 wa Baraka 2008 hivi, inawezekana 2008 ya katoa ndo sasa Alikiba alikuwa ameshakuwa kwenye game kitambo sasa hapo ashajua kashatoa albamu.
Wa Baraka huo. Sana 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 sana.
Alikiba anajulikana, anapiga show mpaka amesha rekodi na ngoma na R. Kelly, ndo anakuja kujulikana watu kama kina Baraka. Kwa kina Baraka bana inabidi wamheshimu mtu kama ni legend huyo. Ndio maana hata Diamond anasema bana mimi Alikiba ni brother kanitangulia kwenye game. Umeona?
Namheshimu sana.
Anamheshimu. Yeah,
Na kweli Diamond anaga haya mambo ya kusema kwamba bwana mimi yule jamaa namdharau na nini, kwamba amkatae. Amna, yani anamheshimu kama ni brother ambaye amejifunza kitu kutoka kwake, na licha ya kujifunza kitu lakini vile vile waishawahi kufanya kazi pamoja.
hawezi. Yeah,
Japokuwa kulitokea na skendo skendo kwamba bwana hata mistari ambazo mara ya kwanza walikuwa wameingiza, ulikuwa ni wimbo wa Diamond waliweza kufanya, lakini baadaye Diamond sijui akafuta mistari za Alikiba.
yeah. Ile wimbo Single Boy, kuna wimbo yeah, kuna wimbo fulani ambao unasemekana zee, yani changamoto mpaka wakaacha kuelewana ni kwenye wimbo wa Lala Salama wa Diamond Platnumz na wimbo wa Single Boy wa Alikiba ambao walimshirikisha DJD, kwamba kuna sauti ambao ule wimbo baada Alikiba alikuwa amemshirikisha Diamond na DJD, lakini kabla ya DJD kushirikishwa, umeona. Kwa hiyo inasemekana baada ya Diamond kutoa wimbo wake Lala Salama, alafu sauti ya Alikiba haimo na alikuwa ameshaingiza vocal. Alikiba akasema kumbe huyu jamaa kafanya hiki, unaona. Kwa mabifu inaonekana kuna kitu kilitokea pale, Diamond akabidi afute ile sauti. Alafu na Alikiba alikuwa na vile ile Single Boy akawa hajairelease, akawa ameacha kuirelease, akaweka akafuta sauti ya Mondi akamshirikisha DJD, ngoma ikatoka fresh, maisha yakaendelea.
Akamshirikisha LJD.
Kuanzia pale sasa ndio tukaanza kusikia za chini chini, bifu bifu bifu, lakini kuja kuangalia kuna ngoma moja ambayo kushirikishwa Diamond akiwemo na Alikiba akiwemo. Hiyo ngoma ilikuwa ni ya Tundamani, unaona. Ngoma ile inaitwa Starehe. Kwa hiyo Diamond anasema tingisha kama imekwisha, kama ushakusikia hiyo ngoma inaitwa ngoma fulani ya Tunda ya Starehe, Starehe Gharama.
Inaitwa Starehe ya zamani sana, kitambo mno.
Usisikia kuambiwa, jua Starehe Gharama, unaona. Alafu na Alikiba alikuwa mle, na mle wamekaa sasa wote wako washikaji wote watatu wapo pale, wako wanasherehekea ngoma kali sana ile.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeona? Sasa Kutoka kipindi kile sasa mabifu ndio yakawa kama vile, lakini sasa Baraka Da Prince ndo kaja na jipya hili leo kwamba anamcheka Alikiba kwamba yani bana
ameshindwa kumsaidia mdogo wake, hata mwenyewe ameshindwa kujisaidia,
maanake hawezi yani. Lakini hizo ni dharau kwa legend,
kwa legend ya. Bwana, wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.